Hii movie yetu leo inaitwa Something More. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Instagram 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu mshikaji wetu hapa anaitwa Fubara, alikuwa na mwanamke wake anaitwa Hizo, na hapa amefika nyumbani akaanza kumsifia, ameona Hizo amepika, da, chakula kinanukia sana. Akasema nimekuandalia wewe mpenzi wangu. Akasema da, inabidi nikuoe sasa unipe watoto kwa sababu unafanya kila kitu ambacho mimi nahitaji. Hizo akawa anacheka cheka tu hapo, anaona aibu baada ya mshikaji kuanza kumsifia vitu vingi sana. Sasa bahati mbaya tunasikia kuna mtu anagonga hapo, anaita Fubara, fungua mlango. Fubara kama amechanganyikiwa, akasema huyu ni nani? Akasema sikiliza, naomba uende chumbani mara moja na ukae kimya usiseme chochote. Akasema unaniambia hivyo ili iweje? Kuna ni nani kwani huyo anayegonga mlango? Jamaa akasema nielewe, nenda nenda mara moja. Ghafla akaingia mwanamke huyu anaitwa Irali. Sasa Irali akawa ameshangaa sana kumuona Fubara na mwanamke mwingine kwa sababu alimwambia huyu mwanamke unafanya nini kwenye nyumba yangu, kwa sababu hii ni nyumba ya mpenzi wangu. Yani Hilary anasema kwamba ni mpenzi wa huyu Fubara. Sasa Hizo akawa anashangaa, wewe naye ni nani? Akasema angalia pete yangu hii hapa ya uchumba. Sasa nikuulize wewe ni nani kwenye hii nyumba, kwa sababu nipo kwenye nyumba ya mpenzi wangu Fubara. Basi Hizo akamuuliza Fubara, kumbe ulikuwa unanifanyia hivi, si ndio? Wakataka kugombana na huyu mwanamke, lakini jamaa akamzuia na akamwambia kwamba inabidi uondoke tu kwa sababu kweli huyu ni mpenzi wangu halisi. So Hizo akasema kwamba kweli ulikuwa unanichezea muda wote, si ndio? Wewe ni mpumbavu sana. Akawa ameondoka zake. Sasa jamaa ikabidi ya vurugu hapo kwa sababu alikuwa ameshagonganisha magari. Sasa huyu mwanamke Hizo alivyoondoka, Hilary akaanza kucheka, akasema kwamba unaona, wakaanza kucheka wote, kumbe ilikuwa ni mchezo bwana. Yani walikuwa hawapo kwenye mahusiano, na inaonekana hii ni tabia ya mshikaji, akiletaga wanawake humu, akishawatumia basi anamuita huyu mwanamke kwa ajili ya kujifanya kama yeye ni mpenzi wake, alafu anawafukuza wale wanawake ambao tayari ameshalala nao. Sasa hapa kana cheka na huyu Hilary anamwambia kwamba umetisha sana. Hilary anasema kwamba nakudai pesa, lazima unilipie kwa hii kazi niliyoifanya, nakudai 250K. Jamaa akasema wewe tulia bana, nikulipe ya nini? Huu ndo mchezo ambao anaufanyaga kwa wanawake wengi sana ambao wanakuwa analala nao kwenye hii nyumba yake. Na huyu mwanamke Hilary anakaa nyumba ya pembeni tu, yani wanakaa kwenye apartment moja, lakini nyumba zimekaribiana. Basi Hilary alivyotoka nje huku akawa anajifikiria ni kama vile huyu mshikaji pia anampenda, lakini ndo hivyo tena, naumia vitu ambavyo huyu jamaa anavifanyaga, lakini ndo hivyo tunaonyesha kuwa marafiki, hana njia nyingine. Basi leo huku tunamuona Hilary anaongea na simu, anamkaribisha mpenzi wake anaitwa Kene, anamwambia kwamba anamsubiri kwa sababu ameshaandaa kila kitu. Basi anaingia hapa ghafla Fubara. Akaambia wewe unaingiaje kwenye nyumba yangu bila kugonga hodi? Unaona kama hapa ni kwako eh? Jamaa akasema wewe tulia bwana, hii ni kama nyumba yangu mimi. Siwezi nikagonga hodi mimi, muda wote naingia. Akasema vipi, mbona umeandaa chakula kizuri sana leo? Kuna nini? Akasema nafurahia kwa sababu nimekuwa promoted kwenye kampuni yetu. Na hii ni nimeandaa lunch kwa ajili ya mpenzi wangu Ken. Akasema kwa mimi sifai kukaa hapa. Akasema wewe ondoka bwana, kwa sababu hii ni kitu special kwa ajili ya mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo uhitaji kuwepo hapa. Jamaa akaona okay, sawa. Basi nikutoe out baadaye. Akaambia sikiliza, hebu ondoka kwanza, sija kukuta hapa Kene. Basi alivyokuwa anatoka mshikaji huyu Kene naye ndo anaingia kwenye nyumba ya mpenzi wake Hilary. Umeona eh? Wakawa wamepishana hapo na mshikaji waga na mind sana kumuona Hilary akiwa na huyu mshikaji hapo, japokuwa anajua ni rafiki yake. Basi Fubara akawa anasema, "Oh, vipi bro?" Jamaa akamwangalia akaona, "Wewe huyu rafiki wenu haina shida." Basi Hilary akamwambia basi ondoka mara moja kwa sababu tayari ashafika Kene. Jamaa kama ondoka na Kene akawa amekaribishwa hapo. Karibu, nimekuandalia chakula kizuri sana mpenzi wangu. Umeletea nini? Akafungua akakuta wine. Ah, ni wine eh? Tutashushia baada ya kula. Basi kweli unaambiwa amekula hapo, na baadaye mshikaji baada ya kumaliza tu kula akasema nashukuru sana nimeenjoy na siwezi nikakaa hapo unajua. Akasema kwa nini? Nizani tunaspend yote muda. Jamaa akasema no, kuna kazi natakiwa nikaimalizie. Akasema basi twende kwako wote alafu tutarejea baadaye hapa nyumbani ukachukue vitu vyako. Jamaa akasema no, kuna kitu muhimu nataka nikakifuatilie sasa hivi, kwa hiyo acha tu nikuache. Tutakutana baadaye, umeelewa? Akamkiss na akawa ameondoka. Lakini Hilary alikuwa anataka aweze kuspendi muda mrefu sana na huyu mpenzi wake Kene. Basi akawa amejisikia vibaya sana. Hakuamini kwamba Kene ameondoka. Ikabidi ampigie Fubara simu na amwambie kwamba wamfuatilie Kene aone kama kweli anaenda nyumbani ama anaenda mizunguko yake mingine. Basi wamekuja hapa nyumbani, wamepaki muda mrefu sana wamekaa. Na ghafla wanakuja kuona gari la Kene limefika hapa na alikuwa na mwanamke ndani. He? Ile inasema ase, si mwanamke yule ndani hapa au mimi naona kitu kibaya? Akasema tulia, labda ni ndugu yake, huwezi kujua bana, tulia. Sasa wakashangaa baada ya kumuona mimi Kene alikuwa anamkisi huyu mwanamke kwenye gari. Ila akatoka kwa hasira akamfuata. Wewe unafanya nini na wewe ni nani kwenye gari yako? Jamaa akaanza kumuuliza wewe ni nani? Akasema wewe Kene unaniuliza mimi ni nani? Uko serious? Jamaa yuko serious kweli, akasema wewe ni nani? Yani anamruka futi 100.
Hilary akageuka upande wa pili. Wewe unasemaje? Ikabidi Fubara pia mind. Oya, wewe unamuulizaje huyu ni nani wakati unamjua ni nani? Akamkata ngumi kwanza. Wakawa wamegeuka upande wa pili huku. Hilary akaanza kumwambia mwanamke, unamjua huyu vizuri eh? Kwanza unaambiwa hata round, hata dakika 5 amalizi. Nakwambiaje? Eh? Kila alichokuambia wewe amekudanganya. Huyu mwanaume ni muongo sana. Basi akawa anamkandia huyu Kene kwa huyu mwanamke mwingine kwamba jamaa akibamia hata asiwazi kwenda kulala naye kabisa. Akasema mimi niko nakuvumilia kwenye kila kitu lakini kumbe ni mpumbavu kiasi hicho. Basi akawa ameondoka zake. Amerudi nyumbani huko alikuwa na mawazo kinoma, kwenye gari analalamika tu. Mimi nimefanyiwa vile kweli? Eh? Mwanaume nilikuwa nampenda sana, afu ananifanyia mambo. Basi jamaa yetu ikabidi apate kazi leo, akaanza kumbembeleza rafiki yake kwa sababu alikuwa na mawazo, analalamika muda wote. Akaambia sikiliza, tulia. Akasema mimi ni mbaya eh? Kwani nimeona kitu gani kwa yule mwanamke ambacho mimi sina? Mimi ni mbaya, si niambie ukweli. Jamaa akasema hapana. Yaani wewe ni piskali kinoma, alafu yule mshikaji mpumbavu tu, achana naye. Hawezi kawa anamuumiza msichana mrembo kama wewe. Eh, unajijua ulivyokuwa hot. Basi akaanza kumsifia huyu rafiki yake hapa, na unajua tena sifa zikizidi kwa marafiki zinazaa kitu kingine. Wakajikuta wanakisi. Sasa ile akajishtukia kwamba huyu ni rafiki yake na hawataki kufanya hichi kitu. Umeona? Kila mmoja akawa amejisanukia kwamba jamaa akazuga, ngoja nikakuletea ice cream. Akasema ya, kaniletea ice cream, kaniletea, ili waweze kuepukana tu kwa muda fulani. Basi ikabidi Fubara aondoke akachukue ice cream, na huku Hilary akaanza kulaumu kwamba kitu gani tena kimeingia hapa, nimeanza kumkisi rafiki yangu. Ah, huyu ni kama ndugu yangu sasa hivi unajua eh. Basi muda ukawa umefika, Fubara kama amerejea nyumbani, na kwenye gari pia alikuwa na mawazo kinoma kwamba amemkisi vipi rafiki yake Hilary. Basi amekuja hapa nyumbani na akasema vipi, unafanya nini? Tayari ice cream nimeshazileta. Akasema anatafuta movie ya kuangalia. Basi mshikaji akawa anamwangalia jicho la kuibia hapa, akasema okay, ngoja nikutafutie mwenyewe. Basi wakawa wametafuta na wakaanza kuangalia movie pamoja hapo. Wamepiga story nyingi sana. Wanakula zao ice cream, wanakula vitu ambavyo wamenunua hapo. Basi ghafla wakajikuta pia wamelala wote kwenye hiyo nyumba ya Hilary. Mshikaji simu inaita asubuhi, inamwamsha. Ah, nani tena huyo? Anapokea simu. Anaambiwa na dada yake kwamba nimekuja nyumbani hapa, nimegonga sana hodi, wewe upo, uko wapi? Hem, njoo mara moja basi. Eh? Jamaa akasema haina shida dada, siko mbali nakuja. Kama nilivyokuambia nakaa kwenye apartment ambazo zimefuatana. Kwa hiyo ikabidi amwamshe Hilary kwamba oya, dada amefika, amefika ndani kwangu pale. Akasema umeona sasa ujinga wako mpaka tumelala wote hapa. Ah, akasema haina shida, ngoja mimi nikamwangalie kwanza dada. Si unakuja kumsalimia? Akasema yeye nitakuja, wewe nenda kwanza. Basi jamaa yetu akawa amekuja amemfungulia dada yake hapa, na dada yake anamwambia kwamba mbona hujachelewa, ulikuwa wapi? Akasema ah, wewe dada, nilikuwa kwa rafiki yangu hapo nyumba ya pili. Akasema usiniambie ni Hilary. Akasema ndio, tulikuwa tunaangalia tu movie nikapitiwa nikalala. Akasema ah, chochote ambacho una plan kufanya na huyu mwanamke uache, kwa sababu ni mwanamke mzuri sana na wewe una roho za ajabu. Acha kabisa. Jamaa akasema dada, wewe uniamini mimi au? Akasema ah, umeleta nini kwanza? Akamwambia nimeleta samaki hizo hapo. Basi wakati anataka kupiga story hapo anatokea Hilary. Hey, sister, kama amemkumbatia. Nimefurahi sana kuona muda mrefu. Akasema yeye nimekumiss pia binti yangu. So hawa inaonekana walikuwa na marafiki wa muda mrefu sana mpaka familia zinajuana. Jamaa akasema kwa umekuja hapo umemwona tu dada, mimi unikumbatie. Akasema wewe tulia kwanza. Eh, dada umeletea nini? Akasema nimekuletea samaki. Akasema wow, hizi samaki tuzipika Fubara, uzipike hizi samaki vizuri ili mrembo wangu aweze kula hapo. Umeona eh? Basi akawa amewaambia Fubara kwamba zile samaki wazitengeneze ili waweze kula baadaye. Basi dada ameenda kupumzika. Ila anamwambia kwamba nitengenezee basi hizo samaki. Unajua mimi sijui kutengeneza vizuri eh. Jamaa akasema kwamba subiri kwanza. Kwanza uko sawa kwa sababu kilichotokea jana ni kitu kikubwa afu unaonekana sasa hivi uko sawa. Akasema kwa unataka nifanye nini? Nilie? Mimi nimeshakubali, ameshanichiti, basi inabidi ni move on na maisha yangu mengine. Jamaa akanyanyuka akamwambia kwamba sikiliza mrembo, huhitaji kabisa kuwa na mawazo kwa ajili ya mpumbavu kama yule pale, sawa? Na mimi nipo kwa ajili yako hapa. Akasema nashukuru. Umeona eh? So waka plan kwamba waende kupika hiyo samaki iliyoletwa na vitu kama hivyo hapo. Sasa leo ilikuwa ni friends meet up, yani walikuwa wamekutana na marafiki zao. Kuna huyu mwanamke anaitwa Oge na huyu mwanaume anaitwa Dayo. Sasa walikuwa wanacheza zao michezo hapa kama marafiki tu, na inaonekana kama walikuwa wana ukaribu sana kwenye maisha yao. Sasa baadaye, baada ya marafiki kuondoka, ikabidi waweze kutoa hivyo vitu mezani kwa sababu walikuwa wanakula hapo na vitu kama hivyo hapo. Wakati huo Hilary anasema kwamba mimi nimechoka sana, fanya mambo mwenyewe, miguu inauma, nasikia yani natamani nifanyiwe massage. Jamaa akasema ah, ngoja mimi nikufanyie basi massage, haina shida. Akasema ah, kwa nini nifanyie massage? Akasema si kwa sababu umesema miguu inakuuma. Hem, njoo nikufanyie massage bana. Usiniogope. Wewe unajifanya kama hutaki wakati unataka bwana. Basi akaanza kumfanyia massage. Akaambia kwamba mbona unaangalia hivyo? Jamaa alikuwa anamfanyia massage huko anamwangalia jicho fulani. Akasema msemo, unataka useme kitu gani? Eh? Niambie. Jamaa akasema kwamba anatamani kukisi. Akasema ah, kweli? Akasema ndio.
Basi Hilary mwenyewe akawa anataka hicho kitu, wakajikuta na kiss. Na mshikaji leo akaenda mbali zaidi, kambeba mtoto kampeleka chumbani. Wakaenda kufanya mambo yao huko. Sasa Hilary ameamka asubuhi, ndo anagundua, unajua tayari hii kitu ushafanyaga, ndo anaanza kusanuka kwamba nimefanya. Akapokea simu ya Ken hapo. Ken anamwambia kwamba anahitaji kuongea naye na amsamehe alichokifanya, yani yule boyfriend wake. Akamwambia nikome, usinipigie na usiwahi kunipigia kwenye hii simu. Umeona? Baadaye ikabidi ampigie rafiki yake Oge, yule mwanamke. Akamwambia kwamba Oge, nina kitu nimekifanya rafiki yangu, sijui hata nifanye kitu gani. Naomba uje kunishauri. Basi baadaye tunakuja kumuona amekuja hapa Oge na anamwambia kwamba umefanya kitu gani? Akamweleza amefanya mapenzi na Fubara. Akasema, niambie ilikuwaje? Ilikuwa ni mbaya au? Akasema hamna, cha ajabu ilikuwa ni opposite. Yaani jamaa yuko vizuri kinoma, afu sijategemea kabisa kama ningefanya hichi kitu. Akasema usiniambie kwamba umependa ulichokifanya. Akasema ndio, ni better kuliko hata ex wangu Kenny. Akasema we, subiri. Kwa hiyo plani yenu ni nini? Baada ya hapo mnaingia kwenye mahusiano? Akasema hapana, hatuwezi. Yule ni rafiki yangu wa muda mrefu, siwezi nikawa na date naye. Lakini haki ya Mungu nimeenjoy. So akanamueleza rafiki yake kwamba amelala na Fubara na ameenjoy sana alichokifanya. Fubara pia amemwambia rafiki yake huko Dayo, na Dayo anasema kwamba mzee, haiwezekani, yule ni rafiki yako na huwezi kabisa kuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu mmekuwa marafiki wa muda mrefu sana na hamwezi kuvunja huo urafiki kwa sababu ya mahusiano. Jamaa akasema vipi kama tukiwa wapenzi afu ikawezekana, yani ika work out. Jamaa akasema kwamba haiwezekani kwa sababu mmeshazoeana kama marafiki na ameshaona machafu yako mengi. Umeona? Mshikaji anajulikana kabisa kwamba anapenda bebes na anabadilisha bebe kama nini, na Hilary anamjua mshikaji ana wanawake wengi. Umeona, jamaa akawa analazimisha kwamba inawezekana anamuelewa na hii kama kutoka kwenye urafiki kwenda kwenye upenzi. Sasa leo amekuja kwenye nyumba ya Hilary huku anakuta kuna kelele kidogo, na alikuwa amekuja na mazawadi kwa ajili ya Hilary. Anasikia Kene alikuwa kwenye nyumba na alikuwa anabishana na Hilary, yani anaomba msamaha sana kwa Hilary, lakini Hilary anamwambia kwamba aondoke, hamuhitaji kwenye nyumba. Basi mshikaji ikabidi aondoke. Huku baadaye jamaa anafukuzwa. Ondoka kwenye nyumba, nishakwambia usije, nitakuja kukuchapa na hizi ndara. Hebu ondoka hapa. Sikuhitaji kwenye nyumba yangu tena, ushanicheat, naomba uondoke. Kene akasema basi haina shida, naondoka na sitorudi tena. Akawa amefukuzwa. Basi baadaye anakuja kuangalia kwenye meza anakuta kuna zawadi zimeletwa, wine, biscuits na vitu kama hivyo hapo. Akagundua kwamba Kene, I mean Fubara alikuja hapa, lakini ndio hivyo. Akutaka kumuita, umeona? Sasa akataka kumfuata, anakuja kumuona yule mwanamke ambaye alimfumania ile siku ya kwanza alivyoingia kwa Fubara, na maanisha hizo. Sasa hizo alikuwa amekuja kwa Fubara kwa ajili ya kumwomba msamaha. Anamwambia kwamba najua yule mwanamke umemchumbia lakini si hujamuoa. Mimi naweza nikawa bado mwanamke sahihi kwako. Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu. Mimi nimesha move on na nipo kwenye mahusiano, kwa hiyo naomba uondoke tu. Basi hizo akawa amechana ukweli kwamba aondoke, haihitajiki. Akawa ameondoka zake. Sasa Hilary akaanza kumkwepa Fubara baada ya kugundua kwamba anamuona bado yule mwanamke. Kumbe yule mwanamke ndo alikuja kumuomba msamaha Fubara. Akawa anamkwepa sana mshikaji. Mshikaji akawa anashangaa mbona sasa hivi hauonani na mimi mara kwa mara. Akasema niko busy tu, usijali, tutaonana. Akawa ameingia zake ndani. Leo tena wamekutana, akawa amemsaidia tu kuleta mizigo ndani na akawa anasema kwamba ana kazi anaenda kufanya ndani. Kwa hiyo hawakuwa na muda wa kuweza kukutana na kuongea. Umeona? Leo Fubara ikabidi amfuate nyumbani aweze kuongea naye deep kwamba kitu gani kinaendelea. Akaambia umekujaje hapa na mimi na kazi za kufanya. Jamaa akasema no no no, kuna kitu nataka nikuulize. Akasema kitu gani? Akasema vipi, bado unakutana na Kene? Akasema Kene wa nini sasa mimi? Unajua tushaachana na simuhitaji kwenye maisha yangu tena. Jamaa akasema okay sawa, haina shida. Vipi kuhusiana na mimi na wewe, inabidi tu date. Akasema unasemaje? Akasema nini, unashangaa kitu gani? Hujasikia, hujaelewa kitu gani hapo? Akasema siwezi nikadate na wewe Fubara. Yaani ni date na wewe? Mtu ambaye unabadilisha wanawake kama vile ni mboga. Jamaa akasema kwamba hamna, inawezekana kila kitu kinabadilika. Unajua mimi na wewe tunajuana vizuri. Kwa hiyo akasema sikiliza, usijidanganye, naomba kwanza uondoke. Siwezi nikadate na wewe hata kidogo. Yaani wewe ni mtu ambaye hata kwa bahati mbaya siwezi nikadate. Hata ungebaki mwanaume peke yako duniani nisingedate na wewe. Basi Fubara akaona haina shida, kama ondoka zake. Leo wakati Hero anafanya mazoezi hapa, akawa amegundua kwamba mbona mzunguko wake umechelewa. Saa yake inamkumbusha kwamba kuna siku 14 zimepita, alitakiwa awe kwenye period yake lakini hajaingia. Basi akawa amechanganyikiwa na amemuita Oge leo. Oge amekuja anasema, sasa umejifungia huko na umeniita ili iweje? Hem, njoo basi tuongee. Basi baadaye anatoka hapa anamwambia kwamba itakuwaje? Nina mimba. Yaani Hilary ana mimba ya Fubara. He? Akasema haki ya Mungu, nilichokuwa naombea nisifanye, nisipate ndo kimeletwa. Yaani Mungu sio akaanza kulia kwa sababu haamini. Yaani mtu ambaye anajua kabisa ni mtu ambaye anachezeaga wanawake ndo mtu ambaye amebeba mimba yake. Na anamjua ni rafiki yake wa muda mrefu. Basi Hilary akawa analia hapo na hizo, I mean, Oge anacheka, anasema kwamba haki ya Mungu mimi hata siamini kilichotokea. Lakini ndio hivyo tena. Inabidi tu ukubaliane hichi kitu kwa sababu hata hiyo mimba huwezi kuitoa. Anamjua Hilary hawezi kufanya upumbavu kabisa. Basi leo Hilary akawa amekuja kwa Fubara huku anamkuta dada yake na Fubara, akamsalimia, "Hi sister." Akasema, ni wiki mbona umeanza kunawiri hivi? Kuna kitu gani kinaendelea? Unakula nini? Jamaa yetu Fubara akasema, si anakujaga hapa na kula kula vitu vyangu tu ovyo, ndio maana ananenepa. Hakujua kwamba Hilary ana mimba. Umeona? Basi Hilary akawa anajisikia kwamba hayuko huru. Akaambia dada, naomba niondoke kwanza, nikuja kuwasalimia tu. Akasema sawa, akaondoka zake. Basi dada akaanza kumwambia kwamba mbona binti kapendeza hivi? Kuna kitu gani kinaendelea? Ni mjamzito ni? Fubara akasema hamna sister, ujauzito utoke wapi huyo? Huyo amependeza. Unajua mimi nampa maisha mazuri sana. Akasema haya, lakini mimi nawajua wanawake. Inaonekana ana tofauti sana. Sasa baadaye ikabidi Fubara amfuate huku Hilary amuulize vizuri kitu gani kinaendelea. Baada ya kusikia dada yake anasema kwamba anawezekana na mimba kwa sababu ile hali inaonekana nayo ni ya tofauti kidogo. Akaja kumuuliza kwamba oya, wewe ni mjamzito? Hilary akasema unasemaje? Akasema niambie, ni mjamzito? Unajua hichi kitu hawezi kuficha. Akaanza kulia, akasema ndio na mimba. He? Jamaa kama ameshangaa na mimba? Akasema ndio. Sijui nifanye kitu gani. Umepokeaje? Akasema nipokee vipi? Akasema wewe ndo umenipa ujauzito. Unaenda kuwa baba. Jamaa akasema kweli? Akasema ndio. Au hautoikataa hii mimba? Jamaa akasema no, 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 kwa nini nikataa? Mjo akawa amemkumbatia. Akaambia kwamba kama yeye ni responsible hawezi kukataa kabisa hiyo mimba. Ikabidi aende kufanya check up na daktari aka mpima na akamwambia kwamba ya ni mwanamke yupo tumboni kwako na kitu ambacho kinaonekana unatakiwa usitishe kazi, usitishe kufanya kazi. Akaambia kivipi? Akasema ndio, mimba yako imekaa sehemu mbaya kidogo. Kwa hiyo ukicheza tu vibaya au ukifanya kazi mara nyingi uka overwork, unaweza ukawa na miscarriage, yani ukabeba hiyo mimba ikaharibika. Akasema kwa daktari, mimi ndaishi vipi sasa? Inabidi nitulie. Akaambiwa atulie wiki 4, asifanye kazi zote ngumu. Daktari anamwambia kwamba bila kufanya hivyo mimba yako itaharibika, inabidi utulie, upunguze kazi ngumu. Basi walivyorejea nyumbani huko analalamika Hilary, mimi na project zangu sasa hivi nimepewa mkataba mpya, unadhani mimi ndaacha kufanya kazi? Jamaa akasema sasa ni kwa ajili ya mtoto wetu, kama unataka mtoto wetu awe mzima basi inabidi upunguze kufanya kazi. Akasema hapana, natafuta daktari awe ananitake care hapa masaa 24. Jamaa akasema no, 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 vipi kama utahamia nyumbani kwangu tukawa tunaishi wote? Akasema no, unajua hiyo haiwezekani. Akasema inawezekana, mimi nahitaji mtoto wetu awe salama, umeona? Basi Hilary alikuwa anachagua, akaita mama yake na akamuita na dada yake na Fubara ili aweze kuambiwa kwamba ni mjamzito. Wanaambiwa kwamba Hilary ni mjamzito, ameshangaa. Mnasemaje? Akasema ndio. Mama anasema haiwezekani. Wewe, huyu si rafiki yako. Kwa mlikuwa unafanya upumbavu? Akasema mama hapana. Atakuoa, yuko tayari kuoa. Fubara akasema hapana mama, hatuko tayari kufunga ndoa sasa hivi. Dada akasema kwa mnataka mchezeane, si ndio? Akasema hapana, tumeplan tuweze kulea mtoto pamoja. Hey, mama akasema hapana. Hivi nyewe vijana wa sasa hivi mnajionaje? Yaani unamtia tu binti yangu mimba afu unasema eti mlee pamoja. He? Kwa nani aje kumuoa? Baadaye nani aje kumuoa? Umeona? Umeona hawa watu wana mchezo na mimi, si ndio? Ngoja baba yenu asikie hichi kitu. Basi mama akawa amewatishia kwamba ngoja baba asikie. Dada akasema hivi na nyinyi mnaweza mkaongeaje kwa mtu mzima kama yule pale eti mnataka tu mlee mtoto? Hivi mnajua kwamba mtoto anahitaji matunzo ya baba na mama? Mnasemaje kwamba mnalea mtoto tu eti kama vile marafiki? Hivi nyinyi mnajitambua vizuri? Inabidi mkae mdiscuss mjue mnafanya kitu gani. Basi amesikia hizi taarifa Dayo anacheka kinoma, anasema kwamba wewe mshikaji, inabidi ukubali kwamba unaenda kuwa baba, unajua eh? Jamaa anasema ndio, lakini unajua mimi sijategemea kwamba ninaweza kaa baba hivi karibuni. Hebu imagine, inatakiwa nimuoe Hilary, tukae nyumba moja kama mke na mume. Ase, hizo ni mambo za commitment, mimi sijawahi kuzizoea kabisa kwenye maisha yangu. Akasema lakini si ndio hivyo, ukubwa ndio huo hapo nakufunza. Unaenda kuwa baba na inatakiwa ukae na mwanamke ambaye umezaa naye. Akasema da, sijategemea hichi kitu kabisa. Inabidi nijifunze kuwa hivyo. Na Dayo akamshauri kwamba inabidi ujifunze kuwa baba. Basi mshikaji wetu kabidi aanze kujaribu kufanya hivyo. Huku Oge anampa leo moyo Hilary kwamba hata kama wazazi wamekataa inabidi yeye aweze kukomalia kuweza kuwa na Fubara, kwa sababu mwisho wa siku tayari ni anaenda kuwa mama wa mtoto wa Fubara. Kwa hiyo inabidi tu akubaliane na haya yote ambayo yanaendelea. Basi akanampa rafiki yake moyo kwamba usijali kuhusiana na wazazi, watakuja tu kukubali na kuelewa hichi kitu. Umeona? Basi Fubara leo amemfuata Hilary huku anamkuta na kunja nguo. Akamwambia vipi? Nikusaidie? Akasema hapana. Una mawazo ya nini? Mbona kama una mawazo? Najua una mawazo kuhusiana na wazazi wako, si ndio? Kwa sababu hawajakubali mimi na wewe kuwa kwenye hali ambayo tunayo.
Akasema hamna, usijali, wazazi wangu watakuwa tu sawa. Jamaa akasema wewe sikiliza, mimi nipo hapo kwa ajili yako kwenye chochote unachohitaji. Niko tayari kwa ajili ya kufanya chochote kwa ajili yako wewe na mtoto wangu tumboni. Akasema wewe ndo unaongea hivi? Wewe malaya. Akasema hamna, hiyo role tayari nishaitoa, mimi sio tena huyu mtu ambaye ulikuwa unamjua. Akasema mimi nakujua wewe na wanawake, huwezi kubadilisha tabia yako. Akasema lakini si utaona eh? Akasema haya sawa, tutakuona. Umeona? So mwanamke alikuwa muamini bado Fubara kwamba ni mtu ambaye ataacha madeni. Bana Fubara akaanza kumtekea huyu mwanamke, anamletea chakula, unaona eh? Wanaenda out pamoja, wanaangalia movie pamoja. Yani akawa amespend muda mrefu sana kuwa na huyu mwanamke wake kuliko kufanya mambo mengine. Hilary mwenyewe hajaamini, akasema kwamba mbona sasa hivi unajifanya unanipenda sana? Kuna kitu gani kitaendelea? Jamaa akasema kwa sababu umebeba mtoto wangu na nakubali kama wewe rafiki yangu. Kwa hiyo ndio kinachoendelea hapa. Basi unajua mwanamke kuanza kumtekea sana eh? Hisia zinaanza kumpanda hata kama alikuwa anachukulia kama rafiki. Basi leo hapa Hilary akamwambia kwamba anahitaji tena kile alichokifanya. Basi wakawa wameenda chumbani na wamefanya mambo yao. Anakuja kumwambia leo huku Oge anasema kwamba lakini si unajua Fubara ni mtu mzuri, ni kijana ambaye anakupenda toka muda mrefu, toka mkiwa marafiki. Kwa hiyo mimi naamini atakuwa mwanaume mzuri. Akana mshauri kwamba aweze kumkubali hata kama ana wasiwasi naye kwamba atakuwa na wanawake wengi, lakini ameanza kumpa muda na attention sana yeye, kwa hiyo asio na wasiwasi kabisa. Basi leo kwa upande wa pili, leo Fubara ameita wazazi wa Hilary ili aweze kuambia plani yake ni nini. Amekaa hapo anamwambia masaa yanaenda tu. Anamwambia dada yake ni masaa yanaenda, hawatokei au wamenidharau. Akasema hamna, wape lisani moja watakuja tu. Kweli unaambia umekaa kama dakika 30, akasikia mlango unagongwa, kaenda kufungua. Ni baba na mama wa Hilary wamekuja hapo. Akamwambia karibuni sana wazee, na najua nimewaita bila taarifa muhimu, lakini hichi ni kitu najua ambacho Hilary akifahamu nyie nimewaita hapa atapata hasira sana, lakini inabidi tu niwaambie. Akasema emo eleza, au kama hutaki kueleza si tuondoke. Tuondoke. Akasema basi sikilizeni wazee wangu. Nitaka niwaambie kwamba najua mna mashaka na mimi, labda ni kijana ambaye naweza nikamchezea binti yenu, lakini nataka niwaambie kwamba hatuko tayari kwa ajili ya ndoa. Tunataka tujuane kwanza, tuweze kufahamiana vizuri kama marafiki. Akasema mfahamiane mara ngapi? Nyinyi si mnajuana muda mrefu. Hivi ni kitu gani ambacho unahitaji? Akasema hapana, tunahitaji kuwa ni watu ambao tumekubaliana kama wapenzi, maana tulikuwa kama marafiki tu mwanzo. Baba akasema sikiliza, mke wangu mwache amalize kuongea. Unajua mimi nataka kumpa nyoka nafasi atoke kwenye shimo ndio niweze kumdungua vizuri. Yaani mzee anawaambia kwamba mwache ajieleze kijana kwanza. Akasema kwamba ndio hivyo, nahitaji tu tuweze kufahamiana kama wapenzi kwa sababu tulikuwa tunafahamiana kama marafiki mwanzo. Na hii ni kitu ambayo ina utofauti mkubwa. Hasa ghafla jamaa yetu akawa anataka kupiga mpaka magoti. Mzee akamwambia mwanaume apige magoti, simama, mueleza kwa kutopiga magoti. Anaingia Hilary hapo. Baba, mama, mmekuja? Akasema ndio. Akapiga magoti pia kwa ajili ya kuomba msamaha. Wazazi wakamwambia hamna, nyanyuka. Ikabidi mama amuite pembeni Hilary na amwambie kwamba mimi nataka tu nihakikishe maisha yako kwa salama kwa huyu mshikaji. Usizani kama tunakulazimisha kuolewa na huyu jamaa. Inabidi ujue kwamba huyu ni mtu sahihi kwenye maisha yako au vipi. Basi mama akamwambia kwamba kama uko happy na hichi kinachoendelea basi ni sawa kwako. Pateni kwanza muda wa kujuana vizuri kama wapenzi. Basi akawa amepewa baraka ya kuweza kufahamiana vizuri na huyu jamaa kama wapenzi, sio marafiki. Jamaa yetu baada ya wazazi kuondoka akamkumbatia Hilary na akamkiss. Akamwambia kwamba usio na mashaka kabisa na mimi sasa hivi. Akasema lakini hapana, mimi sikuamini. Kwanza simu zako zinaita kila wakati. Jamaa akasema sasa nielewe kwamba nabadilika. Umenielewa? Basi Hilary akamwambia kwamba anahitaji sana tuweze kuwa watu ambao tunaelewana kama wapenzi, sio tena marafiki. Jamaa akasema sawa, tujaribu kufanya hivyo. Umeona? Basi wakawa wanajaribu sasa kuishi kama wapenzi na jamaa akaahidi atakuwa anafanya yale mambo ambayo wapenzi wanafanya. Leo asubuhi na mapema Hilary anaamka, anakuta zawadi kwenye kitanda chake. Anafungua, anampigia simu Fubara, anamwambia kwamba wewe ndio umeniletea zawadi. Jamaa akasema ya, si nilikwambia ndaanza kufanya vitu vya wapenzi wanaovifanya. Basi Hilary anafungua hapa anakuta kuna mwaliko kwamba leo anatolewa dina. Akawa amefurahi sana. Akasema haki ya Mungu leo naenda kuvalishwa pete mimi. Lazima hii ni pete. Basi kweli umetoka out leo na anamwambia kwamba yani umeanza kufanya mambo yote sijawahi kuona kabisa. Wewe kazi yako ni umalaya, kuita tu wanawake nyumbani. Sijaitegemea kama unaweza kuwa na hii roho. Jamaa akasema sasa ndio hivyo nabadilika kwa ajili yako au? Akasema okay. Akawa ametoa kimkebe cha pete. Akasema haki ya Mungu, Fubara unanivalisha pete. Jamaa akasema wewe tulia, usichanganyikiwe, hizo pete. Hii hapa ni mkufu. Sijafikia huko bado. Basi akafungua huo mkufu na akamwambia kwamba najua uniamini, lakini naomba uweze kunipatia nafasi kidogo kwenye moyo wako. At least uweze kuniamini hata kidogo basi. Akaambia haina shida, nitaanza kuamini. Basi leo huko anamwambia Oge kwamba amevalishwa mkufu siku ya jana, amebadilika sana Fubara, labda anaweza akamvalisha pete baadaye. Oge anasema kwamba mimi najua Hilary utakuja kuamini kwamba Fubara anakupenda sana. Basi Fubara mwenyewe anatokea hapo na Dayo na Dayo pia alikuwa anamkubaliki sana huyu Oge. Basi amekaa hapa anamwambia kwa Oge, mbona uniangalie hata kama kimaaba? Akamwambia wewe mpumbavu, nikuangalie kimaaba ili wewe. Akasema sawa, ila hutoamini kwamba siku moja nawe utakuwa Mrs. Oge, utakuwa Mrs. Dayo. Akaambia yani hiyo haitokuja kutokea kwenye maisha yako. So jamaa pia alikuwa anawania aweze kumpata rafiki wa Hilary hapa kutokea kwenye urafiki wao. Basi leo tunakuja kuona Hilary amekaa nyumbani hapa, anasikia hodi. Ameenda kufungua, ni ex wa Fubara amekuja. Anamwambia, ha, rafiki wa Fubara, hey, sasa hivi ni mjamzito. Hongera sana, vipi? Rafiki yako yuko wapi? Akujua kwamba sasa hivi hawa watu na hiyo ni mimba ya Fubara anayemzungumzia. Akasema kuja kufanya nini? Akasema nimempigia hodi pale Fubara hayupo, nikasema ngoja nije kwa rafiki yake hapa. Inawezekana unajua alipo. Vipi? Nimekuja hapa nataka nikwambie kwamba naomba uweze kuniombea msamaha kwa Fubara. Nampenda sana na nataka nirejeane naye. Naomba uweze kuongea naye kwa sababu najua yeye anakuelewa sana. Hakujua kwamba sasa hivi Hilary ndo mmiliki wa Fubara. Basi baadaye unaambiwa Hilary amerejea, I mean Fubara amerejea nyumbani kwa Hilary. Anaambia mbona nimegonga hodi sana uitikii vipi? Mbona una hasira? Hilary akamwambia kwamba alikuja hapa Fumbi, ex wako. Anasema kwamba eti anataka kurejea na wewe. Akasema yule mwanamke amekuja kufanya nini na kwa nini umemkaribisha kwenye nyumba yetu hapa? Kwa nini? Akasema hujui. Kwamba unadhani nilikuwa sijui kwamba unawasiliana naye, nilikuwa naona message zenu. Akasema lakini nilikuwa na ignore, sijai kumjibu chochote. Akasema sikiliza, Fubara, najua huwezi kubadilika. Wewe ni mwanaume ambaye unapenda sana wanawake na huyo Fumbi inaonekana unampenda, na ungekuwa umpendi ungemwambia mapema kwenye simu yako kwamba asije hapa na ungemwambia sisi ni nani. Ila amekuja hapa ajui kwamba hata mimi nipo na wewe sasa hivi. Ina maana bado unaficha kitu kwake. Unampenda, si ndio? Basi Fubara akaonekana bado ni muongo na akaambiwa kwamba aendelee na umalaya wake. Jamaa kama amejisikia vibaya sana kwa sababu amejaribu sana kukaa mbali na wanawake kwa ajili ya Hilary, lakini Hilary inaonekana kama vile alikuwa haelewi. Basi ikabidi aondoke kwa muda, akamwambia kwamba sawa, ngoja nijipe muda kidogo, labda anaweza akawa sawa. Akaondoka zake. Basi alivyoondoka Hilary akagundua kwamba mshikaji labda ameamua, yani alichoambiwa ni sahihi, kwa hiyo ameamua kuondoka. Lakini jamaa yetu alikuwa anafanya maamuzi sahihi kwake. Basi huku Hilary amempigia simu Oge. Oge ameondoka, niache nyumbani peke yangu. Nilisema tu mimi hawezi kubadilika huyu jamaa, najua ni malaya tu. Basi akawa anaamini kwamba labda Fubara bado ameenda kwa mwanamke wake Fumbi baada ya kuambia ukweli. Kumbe amekuja zake kwa Dayo na Dayo anampa ushauri kwamba sasa kama uko na Fumbi tena na umuhitaji, kwa nini hujamwambia Hilary kwamba yule sio mwanamke wako tena? Akasema shida sio Fumbi, shida ni Hilary. Hilary hataki kunielewa, yani yupo mguu mmoja ndani mmoja nje. Hataki kunielewa kwamba mimi nimeacha kila kitu na nipo kwa ajili yake sasa hivi. Jamaa akasema lakini unadhani angekuelewa kama wewe mwenyewe hutaki kumwambia kwamba Fumbi sasa hivi sio mtu wako, na ungemwambia Fumbi kwamba uko na Hilary, Hilary angejisikia vizuri kidogo. Jamaa akasema kwa hiyo nadhani ningemwambia Fumbi kwamba niko na Hilary ingekuwa imebadilisha kitu. Akasema ndio, kafanya hivyo afu uone itavyokuwa. Basi akawa ameahidi kwamba anaenda kukutana na nani? Na Fumbi amwambie ukweli. Huku Oge anamwambia Hilary kwamba usijali, huyu wewe huoni kwamba sasa hivi Fubara anatenga muda mwingi sana kwa ajili yako, anakukea, unataka kitu gani sasa? Akasema lakini simu haziishi. Hawa wanawake zake hawaishi kuja hapa. Unategemea mimi najisikiaje? Huyu mtu bado anakutana na hawa wanawake nje. Oge anamwambia kwamba sasa hivi Hilary, Fubara anakutengea muda, anakupenda, anakupeleka out. Huoni kwamba anafanya kila kitu kwa ajili yako na hawa wanawake wengine hawapi muda? Kwa hiyo inabidi ujivunie hivyo. Lakini Hilary akawa anasema kwamba bado Fubara itakuwa na wanawake wengine nje huko. Fubara ameenda zake kwake na akawa ametulia zake huko. Wakati huu Hilary anajua ameenda kwa Fumbi. Jamaa alikuwa na mawazo kinoma. Leo ikabidi akutane na Fumbi huku na amwambie ukweli. Fumbi anasema kwamba oh, nimekumisi, nataka turejeane kwa pamoja. Nataka tu tena kwenye mahusiano na sasa hivi nakuahidi sitakuwa na drama. Jamaa akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Mimi na wewe sasa hivi tumeshakuwa ni historia. Alafu sasa hivi mimi nipo kwenye mahusiano na Hilary. Kwa hiyo inabidi ukae mbali. Na ule ujauzito uliouona ni wa kwangu. Kwa hiyo sio unaenda kuwa baba. Kwa hiyo ukae mbali sana na familia yangu. Basi Kifumbi leo kinajua ukweli kwamba ile mimba kumbe ni ya Fubara na hana nafasi tena kwenye moyo wake. Akaondoka zake. Huko upande wa pili tunamuona Oge anazidi kumtekea tu Hilary kwa sababu alikuwa na mawazo kinoma, hataki atakula. Ambia wewe kula, acha mambo yako ya ajabu. Basi akawa amempigia simu pia dada yake na Fubara aje hapa bila Hilary kufahamu. Hilary anashangaa tu dada amekuja. Basi akamwambia kwamba umejuaje kwamba mambo yanaendelea sio mazuri? Akaambia amenipigia simu Oge usiku na akaniambia nije. Akasema dada, mi nilijua tu Fubara siwezi nikaa naye kwenye mahusiano. Najua na mambo mengi. Dada yake akamwambia lakini unajua kwamba Fubara anakupenda sana na hutaki kabisa kumuhisi haya mambo ambayo unamuhisi. Sikiza nikwambie kitu. Kuna siku alisemaga kwamba anatamani sana Fumbi ex wake angekuwa na moyo kama wa kwako kabla nyie hamjawa kwenye mahusiano. Akasema kweli?
Akasema ndio, alitamani sana Fumbi awe kama wewe. Ina maana alikuwa anakupenda, anapenda kila kitu kuhusiana na wewe. Japokuwa mtu aliyekuwa naye alikuwa hana hivyo vitu. Kwa hiyo ukisema kwamba eti anachiti, siwezi kaamini. Afu kwa nini wote mnapendana afu mnajifanya kama mpendani? Wewe upo hapa ndani una mawazo na yeye yupo kwake huko ana mawazo. Akasema yupo kwake? Hapana, mimi nilijua ameenda kwa Fumbi. Akasema hapana, yuko kwenye apartment yake na ana mawazo sana. Basi alijua kwamba yule jamaa yetu Fubara yupo kwa mwanamke mwingine, ikabidi amfuate kwenye apartment yake. Akaambia wewe, kwa nini uko hapa na uniambii? Akasema kwamba nilitaka nikupe nafasi uweze kutoa hasira tu. Akasema mimi nilijua umeenda kwa wanawake zako, kumbe upo hapa ndani kwako umejifungia. Akasema ndio, nilikuwa nimeenda kukutana pia na Fumbi, nimwambie ukweli ulichoniambia kwamba sasa hivi niko na wewe. Akasema kwa hiyo umemwambia? Akasema ndio, nimemwambia na amekubaliana na kila kitu. Akasema kwa hiyo unanipenda? Akasema ndio. Kwa nini unaniuliza hicho kitu wakati unajua nakupenda? Akasema niahidi hutoniacha tena na hutonikimbia, hutaondoka nyumbani kwangu, utalala kila siku kwangu. Jamaa akasema ya, niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako na mwanangu, unajua nakupenda sana. Akasema lakini sasa kwa nini wewe unaenda kukutana na wanawake wengine nje huko? Akasema sijakutana na wanawake wote, ni wivu wako tu. Akasema basi sawa, sasa hivi niahidi kwamba utakuwa na mimi siku zote. Jamaa akasema ya, nitakuwa na wewe. Basi wakajikuta wana kiss na akamwahidi sasa hivi hawezi kumletea tena drama, na Hilary akamwahidi mshikaji kwamba amemuaccept kwenye maisha yake bila kuwa na doubt naye sasa hivi kwamba ni malaya na vitu kama hivyo hapo. Mwisho wa siku maisha yakawa yanaendelea na wakawa familia. Movie yetu kama imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu leo. Mimi ni Lucy K. Na je, wewe ushawahi kuwa na rafiki ambaye alibadilika kuwa mpenzi wako na mliishia vipi pia? Nitasoma comment yako. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.